Wewe unapokeaje na unasikilizaje? Mbona wewe usioni? Kila siku najiunganishaga, sisikia hata simu nimefanikiwa. Mwanangu, hebu tafuta namna ya kujiunganisha vizuri. Ndiyo mwanangu.
Kwa kweli nilikuwa nimefikia kwenye hatua ya kukata tamaa.
Huku narudi nyuma.
Kuna mambo yalinijia nikawa nawaza kuandika hata barua ya kuacha kazi. Lakini nilipofika hapa nilipata nguvu mpya na kuanza kupanda kimauzo.
Ndiyo.
Yaani mwenyewe nikifungua simu nashangaa, na kama mtu haamini sijatembea na simu ya kazi, anaweza kuona mambo yanayofanyika.
Yes. Aya, utamuona baadaye jioni.
Hata mimi nashangaa kwamba Mlele naweza kuuza umeme wa milioni 3 na point.
Yes. Haleluya. Hapo mpigie Yesu makofi. Mwanangu, ukawe kichwa na sio mkia. Ulivyotoka na ulivyoingia umebarikiwa na umekuwa kichwa. Wewe ni wa juu tu. Sema mimi ni wa juu tu. Haujaelewa, sio neno langu, ni andiko. Sema mimi ni wa juu tu. Mimi ni wa juu tu. Ubarikiwe. Amina. Asante sana. Ubarikiwe sana. Ndio? Kuna mwingine? Na wewe umekuja afu umebarikiwa? Amina. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uhuru wa Yesu.
Milele.
Kwa kweli mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Anaonyesha baraka nyingi sana katika kazi ya mikono yangu.
Amen.
Unaona? Nilipanga kwamba kwa siku, yani tangu wiki nzima hii nilikuwa nimeshapanga kwamba inapofika Jumapili ni lazima niende kwenye nyumba ya ibada. Unaona? Sasa humu katikati kukawa kuna hali mbaya sana ya kibiashara. Biashara ikawa sio nzuri sana. Ila nikasema Mwenyezi Mungu, nina imani tu. Mimi vyovyote itakavyokuwa, Mungu, siku ya ibada nitakwenda kukuabudu wewe. Ilipofika siku ya jana, kwa kweli niliona Mwenyezi Mungu akinyoosha mkono wa baraka. Sawa? Ambapo ni jambo ambalo nimemshukuru sana. Maana nilikuwa sisali na nilikuwa naamini sana kazi kuliko vitu vyote. Lakini sasa naona Mwenyezi Mungu ile kalamu ambayo shetani alikuwa ameinyakua, ameificha, Mwenyezi Mungu anakwenda kuirudisha.
Kwa utakuta jana, kwa maelezo hayo jana kuna kitu Mungu alikufanyia jana.
Amina sana.
Ukaona mambo mazuri kwenye business zako.
Ndio.
Sasa kesho ni mara tatu ya jana. Natangaza tena, kesho ni mara tatu ya jana. Yaani kesho itakuwa mara tatu ya jana. Ubarikiwe sana.
Amina sana.
Kalama yako inakuwa naiona kubwa sana. Alafu kuna wakati huu na watu naimba. Au mimi nadanganya? Naiona.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kwa wasionijua mimi naitwa Margaret James.
Mmemjua? Tayari nimeshamjua hapo. Huyu ni Margaret. Sawa? Msimuite we, yeye ni Margaret, msiomjua.
Nilikuwa nimeolewa lakini kwa changamoto mbalimbali nikaachika. Mimi niliteseka sana kwa ugonjwa, yani nilikuwa na mapepo, yani nimeteseka zaidi ya miezi 4. Na baada ya hapo nimepona, nimepata unafuu kidogo, ndo tumeenda kwetu tumejipikia na mume wangu, ndo akaniacha.
Adui tena akafanya mambo yake tena.
Lakini namshukuru Mungu, kipindi anaondoka mume wangu nilikuwa sina hata senti ndani, hata ile 50. Yani sijui nitafanyaje, nitakula nini. Siku moja tukaja ibadani, ibada za katikati, baba akasema natoa surprise. Mimi nikawa ni mtu wa kwanza kuinuka, nikapewa shilingi 10,000. Lakini nilianza kuuza viazi karanga na miogo stendi na tembezi na mtaani. Baada ya mwezi mmoja kama na nusu nilikuwa na mtaji wa 35,000 na faida nilikuwa nayo 50,000. Nikaenda nyumbani. Nilipofika nyumbani nienda kuwasalimia, nikakuta baba yangu hayupo, alishagaondoka toka mwezi wa kwanza. Nikawachia hela za matumizi kidogo. Nikaja tena nikaendelea
Kwa na wewe ukaanza kutoa matumizi.
Ndio baba, maana kuna wanafunzi hawana daftari, hawana vifaa vya shule.
Yani uwezo wako, uwezo wa kutegemewa ukafanya na mimi mtanitegemea sasa.
Nimerudi, ilikuwa mwezi wa 4. Nikaendelea tena na biashara kufanya hivyo. Baada ya siku mwezi wa 5 huu nikabadilisha biashara, nikaanza kupika mgahawa hapo hapo mashineni.
Ndio.
Naona yani mambo yanaenda vizuri. Lakini kinachonisikitisha, Nimetolewa hapa unabii, adui anasema kwamba hivi siwezi. Lakini mimi najua, yani naamini naweza kwa jina la Yesu. Na nitatoboa ingawa mimi ni mtoto wa kike. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanangu anajitetea eti mimi mtoto wa kike. Kwani Samia sio wa kike? Au lenyewe ni dume li?
Wanatudharau.
Umi mwalimu sio mtoto wa kike? Si wa kike? Mnaweza ukatoka. Kuna adui anazungumza maneno hayo. Ninasikia anasema hataweza. Anajifanya ataweza, atakwama tu. Sisi tunajua lakini ameshindwa. Ndio maana Mungu ametoa siri. Mpigie Yesu makofi. Amen. Tutoboe hadi asubuhi. Nianzishe wingu la unabii hapa. Wanangu nyie, mfungueni huyu, mfungueni mletee hapa.